Hey, PK Salasya, Salale, usikii sasa, anasema ati Matasi. Matasi sasa ni huyu kipa wa Harambee Stars, huyu mwenye alishikwa na story ya match fixing. Ati Matasi ana handle kwa sababu ni Mluhya. Guy, guy, guy. Nikakaa hivi nikashangaa, kwani mpaka we Salasya bana unataka kwenda hiyo route? Lakini Salasya nimesikia akisema aje that kama ni tribalism card ndio inakula saa hizi, you are very bad, wacha tuende nayo. Salasya amekuwa anasema ati vile after alisema watu wa ODM inafaa watoke pande ya Western, ati sasa saa hizi wanataka kutumia Matasi kumfukuza ndio Harambee Stars walete kipa wao, ati sasa ndio basically ibaki Harambee Stars ikuwe reduced into kama Gor Mahia. Wanga ni mbaya. Sasa usikii Salasya amekuwa anasema aje that kitu ya kwanza hawa watu wa Rao inafaa differentiate between ukweli na matusi. That inafaa next time Salasya akiongelesha kama ni heshima wanataka atakuwa anapiga magoti ndio ongee na wao wasikie. Lakini anasema so long as Rao ako kwa game, hakuna vile mtu anaweza kuwa kwa uwanja lakini hataki kutakuliwa, na kama uko kwa uwanja na mafans wako ukitakuliwa wanasikia mbaya, si ni afadhali basi mafans wako wakuchukue basi wakutoe nje ya game. So in short anasema that kama Rao hataki ile kukani kama anabongeshwa, ajitoe basi akae nje ya game. Juu anasema kama ni mambo ya statesman, statesman basi aretire akae nje ya mchezo. Anasema hakuna vile unaweza kuwa unasema uko kwa gava, lakini pande ingine bado pia unasema that uko kwa gava. Kama uko kwa gava, Husan Salasya anaambia Rao, anamwambia afanye kama vile ANC walifanya ile chama ya Mudavadi, wafunge chama, washikane na Kenya Kwanza, ikuwe ni hivyo basi, lakini si ati mguu mmoja iko nje alafu mguu ingine bana iko hivi pande ya ndani. Nimeona Salasya akiulizwa ati ako sure aje wale watu wenye walimpiga walikuwa Wajaka. Salasya anaanza kusema ati vile wakimpiga alikuwa anasikia ile accent yenye wanabonga nayo hawa ni Wajaka, na bado watu kama akina Gaucho wako on record ile wakichomea Salasya kabisa. Then tunajua Gaucho alikuja kusema ati Salasya akiingia huko hivyo Nyayo Stadium alikuwa amepiga kigodi, lakini sasa kulingana na Salasya anasema aje that hiyo ni daktari, hiyo ni dawa enye yeye alipatiwa na daktari, because hata kitu yenye naona inashtua Salasya ni ati how comes mimi nikiambia Ruto ukweli watu wa Ruto hawanipigi, lakini nikiambia Rao ukweli watu wake bana wanataka kuja kunivuruga. Salasya amekuwa anaulizwa aje ati kama yeye ni mtu mwenye ana support Matiang'i, akasema Zai, akasema kama Geoffrey Ruku, Geoffrey Sani MP wa Mbeere North mwenye saa hizi yeye ndio CS nominee wa public service, kama Gachagua alitoka MP akaenda mpaka deputy president, huyu Geoffrey ametoka MP mpaka CS, mbona basi Salasya asitoke MP aende mpaka kukua amri jeshi? Hebu nikuulize wewe, unaweza enda kwa ballot box alafu uchague Salasya? Mimi naweza mchagua tu juu anaweza legalize, lakini achana kwa kapati. Juu amekuwa anasema ati kama wewe ni kijana mdogo unataka kusimama pande za Busia, pande za Bungoma, pande za Kakamega, usifikirie hata kusimama na ODM. Tengeneza platform, alafu hiyo wakati ikifika ile chama itakuwa inazoza huko hivyo Western, na sana sana najua ni DAP. Juu Salasya ni wa DAP, utakuja uchukue hiyo. Salasya amekuwa anasema ati vile Kanairo bana, Kanairo ni ya kila msee. Hakuna ati vile kina Gaucho alikuwa anamwambia ati huku sio mashambani, ati huku huwezi zoza. Anasema ati mimi pia niko na vijana wangu. Na ndio ujue sana ni ngori. Salasya amesema lazima atatokelezea ile game yenye iko. Si ni next week kama ni next week. Ile game iko next week katikati ya AFC na Gor Mahia lazima atakuwa. Na ndio sasa ujue ni ngori. Wase pia kidogo wa Salasya naona wameambia baba asijaribu kwenda huko hivyo pande wanga ni mbaya. Sasa hizi ni mambo gani bana?